Imani inayoshinda vizuizi katika roho kuingia kwa urithi wako. Vile vile tutasoma kitabu cha Mathayo 15:21 pale. Maana mambo yote yanakamilikia kwenye New Testament, where we focus on Jesus, the author and the finisher of our faith. Praise be to God. Imani ni nini? Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika
Basi imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yatarajiwayo,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi niangalie sasa, maana leo kuna mtu anaingia kwa urithi wake. Kuna mtu anatoka nyumba hii na vitu ambavyo havijawahi kuonekana kwa maisha yake. Kuna mahali watu walisema kwenyu hakutawahi patikana mtu aina hiyo. You become the first one. Nyosha mkono wako sema, ninaamini inawezekana. Imani inayokuingiza katika urithi, unaruka vizuizi, unashinda vikwazo ambavyo vimewekwa kwenye anga yako, usifike kule ambako Mungu amekusudia uweze kufika. Maisha ya kila mmoja wetu yana vizuizi, yana vikwazo, yana mambo yanayoinuliwa, yanayojiinua, ama yale ambayo we mwenyewe unainua kwa kutojua, na mambo haya yanakuzuia usiweze kuingia kwa urithi wako ambao Kristo amekwisha kukuridhisha kupitia kwa nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba zimekwisha kukushindania. Moja yake ni hii: Kristo alikufa ili upate kuishi. Sema, naingia katika kuishi pasipo kutishwa na kifo na mauti. We have eternity in Christ. Mathayo 10 inasema, msiogope yule auaye mwili peke yake, muogopeni mwenye uwezo wa kuua roho pamoja na mwili. Haustahili kutishwa na shetani, kutishwa na waganga. Hautishwi na wale waliolaani maisha yako. Umeona huyo mama, nilimwombea nikaondoa laana ya mzazi juu ya maisha yake, na akaniambia nimesikia vizuri sasa. Nikaambia upepo, wewe ulisema hata waijisaidia, wewe ni Kikuyu, get out. Akasema okay, tumekusikia, tunaenda. Nikamwambia enda kabisa na usirudi tena. Can you declare, I have faith to overcome every barrier to my inheritance? Mpe sadaka nzuri ya makofi.